Tumejikita kwenye mafunzo ya kushughulikia malalamiko kwa watu ambapo mradi umepita. Kwenye mradi kuna nyumba za watu ambazo zimepitiwa, kuna mashamba, kuna mali mbalimbali, na semina hii imehusisha watendaji wa kata, wenyeviti wa vijiji, watendaji wa vijiji, walengwa na makundi mbalimbali, wazee na walemavu, kwa ajili ya kuwawakilisha wananchi ambao wameathirika na mradi huo. Mafunzo haya yamekuwa ni mazuri kwa sababu malalamiko kule kijijini ni mengi, na mimi kama mtendaji nilikuwa nashindwa namna ya kuwajibu wale wananchi. Lakini kwa semina hii nimepata mwanga na mwanzo wa kuweza kushughulikia matatizo mbalimbali ambapo wananchi wanaweza kuleta pale ofisini. Kwa mfano tu, kuna ule ulipaji, labda kuna nyumba ambazo zitabomolewa. Kuna mwingine anaweza kulipa pesa nyingi, lakini mwingine akalipa pesa kidogo. Hapo inaweza watu wakaanza kulalamika, kwa nini mimi nimelipwa hela kidogo? Lakini kwa semina ya leo imeelekeza wanaangalia na thamani ya nyumba. Kwa hiyo kwa kuangalia thamani ya nyumba tu lazima utofauti wa malipo uwepo.
Kwa mafunzo haya kupitia mradi wa barabara ambayo inaletwa na TARURA, mimi mwenyewe kama mwenyekiti wa kijiji yamenipa uelewa namna gani nisimamie wananchi wangu wanavyolipa malipo yao, lakini kero za barabara, uwezekano watu wanaweza kufanya kazi mavumbi ya kuzidi au kelele nyingi. Mimi kama mwenyekiti niweze kuwashauri wale wakandarasi jinsi gani waweze kufanya kazi, kwa sababu kule kuna watu, ili kupunguza matatizo ya vumbi kwa ajili ya magonjwa.
TARURA wakala wa barabara vijijini ipo katika utekelezaji wa ujenzi wa barabara zenye urefu upatao kilomita 57 ndani ya wilaya ya Mbogwe. Hii ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa mradi huu kama ilivyo maeneo mengine ya wilaya zilizopo kwenye mikoa ya Tanga na Lindi na Iringa. Sasa TARURA inatekeleza mradi huu kwa ajili ya kukuza uchumi na kufungua fursa kwa wananchi. Sasa kwa nini TARURA inafanya utekelezaji wa mradi huu kwa kupitia hatua kama hizi? Leo tumekuwa tuna hatua ya kuunda kamati pamoja na kuziwezesha kwa ajili ya kupokea na kushughulikia malalamiko wakati wa utekelezaji wa mradi. Hii inaashiria kwamba mradi huu unashirikisha jamii. Pale ambapo patakuwa na changamoto yoyote wakati wa utekelezaji, wajue namna gani ya kuweza kuwasilisha, kupokea, kuwasilisha na kushughulikia ili mradi utekelezwe kwa mafanikio na kuleta tija katika jamii iliyo katika maeneo hayo. Asante.
Lakini kwa ujumla wa yote tuliokuwa tumeyasikia hapa, tutoke na mambo makubwa mawili. La kwanza, taratibu. La pili, taarifa. Mbogwe oye! Tumekubaliana hapo eh? Lakini jambo la muhimu sana, labda nitoe shukrani kwa ndugu zetu wa TARURA, ni kwa namna bora walivyoona ubunifu wa kuziunda hizi kamati, namna ya kuwachukua hawa wajumbe. Mimi nataka kuambia tu jambo moja kwamba kamati hizi zitafanya kazi vizuri kwa sababu kubwa moja. Asilimia kubwa ya hawa wajumbe ni wajumbe wa zile kamati za ulinzi na usalama kwenye ngazi husika. Kwa ni watu ambao kwanza wanawajua vizuri watu wao kiutamaduni na kiuchumi na kijamii katika mazingira yote ya maisha yao ya kila siku. Lakini la pili ni watu ambao wanajua taratibu za uendeshaji wa masuala mazima ya serikali kwa manufaa ya wananchi.